Tunaendelea hapo mtazamaji, kukumbushana kuwa itakapofika Agosti 23 tutakuwa katika rasmi sasa, tutaingia katika zoezi lile la sensa, na kama ambavyo unavyoona, lakini sisi pia Hits FM kwa kushirikiana na Zanzibar Cable Television itakapofika tarehe 18 ya mwezi huu Juni, leo ni tarehe 10 kwa maana ya kwamba bado siku 7 peke yake, na maana bado ni wiki moja ambako tutaelekea katika bonanza lile la Sensa Vibe katika maeneo ya Jang'ombe pale kwa ajili ya kuweza kukusanyana kwa pamoja ili kuweza tunasema kushajihishana kwa ajili ya kuweza kujitokeza na kushiriki vyema kabisa katika zoezi hilo la sensa.
Hakika. Kwa hiyo kwa asubuhi hii tupo na mwenye dhamana ambaye ni kamisa wa sensa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza.
Yes.
Tupo hapa kwa Zanzibar, yeye ndio kamisa, lakini pia yupo Anna Makinda kwa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Okay.
Tanzania bara, sorry.
Tanzania bara. Alafu mwenyekiti wa kamati ni wa Tanzania bara nani?
Ni
Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Huku Mheshimiwa Hemed makamu wa pili.
Makamu wa pili. Sawa. Na tuanzie hapo kwa sababu tutazungumzia mambo mawili. La kwanza kubwa ni kwa ajili ya tarehe 18, na kwa ajili pia madhali yuko hapa kamisa atazungumza na wananchi kwa ajili ya pia kuwashajihisha ili tarehe 18 tuweze kujumuika kwa pamoja. Lakini lingine pia ni kujua namna ambavyo kwa hivi sasa matayarisho kwa namna moja ama nyingine la zoezi yenyewe mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni limefikia hapo kwa Zanzibar hapa. Karibu.
Asante sana. Nataka tuanze lipi,
Tuanze hili la
Tuanze la
la
matayarisho kwanza,
matayarisho.
bonanza au la matayarisho?
Tuanze la matayarisho.
Yani kwa maana ya kwamba bi harusi mwenyewe ama bwana harusi kabla hajatoka.
Asante sana, nawashukuru sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nakushukuruni sana kwa kunikaribisha katika kipindi hichi, hasa katika wakati huu muhimu sana ambao tunakaribia mwisho wa maandalizi yetu ya ile siku, kufikia siku ile ambayo tutafanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo tunategemea itakuwa tarehe 23 mwezi wa 8. Maandalizi tuko vizuri, na kwa sababu kwa kawaida sensa inakuwa ina hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza ni ile hatua ya maandalizi ya kabla sensa. Hatua ya pili ni ile siku ya sensa yenyewe ya kuhesabiwa, na hatua ya tatu inakuwa ni zile hatua za baada ya sensa, ambao ni tunasema kuchakata matokeo, kufanya tathmini, kutoa matokeo na baadaye kusambaza na kutumia matokeo. Kwa hivyo kwa upande wa maandalizi tunasema kwamba hivi sasa tumefikia 82% ya maandalizi. Kwa hiyo zile hatua za kupanga, zile hatua za maandalizi yote, hatua za majaribio zile zikushakamilisha. Tumeshamaliza kupanga mkakati ule wa utekelezaji, tumetayarisha madodoso, tumekwenda kwenye sensa ya majaribio, tumetangaza tarehe na tumeweka mfumo wa kufuatilia na kutathmini. Kwa hivyo sasa hatua tuliofika sasa, tuko katika hatua ya kutafuta rasilimali watu, yani makarani na wasimamizi watakaohusika na kufanya kazi ya sensa hii. Na tayari mwezi uliopita tulitangaza kwa njia ya mtandao, vijana wamejitokeza wengi sana. Tunahitaji kiasi kama watu 7,500, lakini wamejitokeza vijana takriban 32,000, na kati ya 32,000 27,000 walikamilisha zile hatua za maombi. Kwa hivyo sasa hivi kinachofuatia ni kuyapitia, kwa sababu yale yametumwa kwenye mtandao. Kwa hivyo automatic mtandao utatoa wale ambao wamekuwa hawana sifa, lakini baadaye sasa katika ngazi za wilaya na shehia, kwa sababu mara hii tuliofanya ni kwamba tunataka makarani na wasimamizi watoke kule, ili tusije tukapata, kama mnajua, mmewahi kusikia wale kina Ngoso, wale watu ambao wataharibu. Au yuko pale anaelewa jamii na anafanya kazi katika jamii yake, lakini akidhi vigezo vya sifa ambazo tunazitaka sisi. Kama level ya taifa, kazi yetu ni kupeleka vigezo na sifa, taratibu na miongozo. Huko chini wao ndio wanawajua, wao ndio watakaowateua. Sisi tutakutana nao, watakapowashawateua tutakutana nao katika level ya mafunzo. Pamoja na kuwateua na kuwachuja, wataunda kamati za kitaalamu za kuwateua na kuwachuja huko katika ngazi hizo. Lakini watapowateua na kuchuja, pamoja na hivyo, tuna siku 21 huko sasa katika ngazi ya taifa tutawakuta sisi washateuliwa sasa. Tutakaa nao kuwafunza kwa muda wa siku 21. Atakayekidhi vigezo vya mafunzo tutampa kazi. Atakaye kwa hakukidhi tutawaambia wilaya, huyu tunakurudishieni, kwa sababu kama mlivyosikia sensa mara hii itakuwa ni sensa ambayo itatumia utaalamu wa hali ya juu.
Lakini wigo wake umeongezeka. Tunafanya sensa tatu kwa wakati mmoja. Madodoso yameongezeka. Kwa lazima kupata watu ambao kwanza wana uwezo, halafu wako very committed na watakaokidhi mahitaji na kupasi ile mitihani yetu katika viwango ambavyo tulivyoweka. Walimu na wakufunzi sasa hivi wapo, tunaandaa sasa hivi. Tunaandaa walimu ambao na wakufunzi ambao watawafundisha hawa vijana ambao tutawaajiri. Sasa hivi ndio hatua tuliofikia. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba almost tumefika 82% ya maandalizi yote. Kwa hivyo tuna lililobakia ni hili, tukikamilisha tu kuwafundisha hawa wakufunzi, kwa sababu tuna wakufunzi wa taifa, tuna walimu katika ngazi ya mikoa, halafu tuna makarani ndio wanakuja kufundishwa. Tukimaliza hatua hizi sasa ndio tutakamilisha zile hatua zetu za ajira. Wilaya watafanya uchambuzi, wakishafanya uchambuzi watatupatia watu kwa mujibu wa vigezo tuliowapelekea, tutawaajiri, tutaanza kazi tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa 8. Wito wangu ni kwamba wananchi, sensa hii ni sensa yetu, ni jambo letu.
Ndio.
Maendeleo hachagui mdogo, hachagui mkubwa, hachagui mtu mwenye ulemavu, mtu ambaye hana ulemavu, hachagui mwanamke, hachagui mwanamume, hachagui mzee, hachagui kijana. Sote hili linatuhusu, sote tunahitaji elimu, sote tunahitaji afya, sote tunahitaji usafiri, sote tunahitaji masoko, sote tunahitaji ajira. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo baada ya kupata taarifa, tutapata taarifa zile kuzitumia katika mipango yetu ya Tanzania mpya ambayo imejizatiti kwa na hatua kubwa ya maendeleo ya uchumi na kijamii.
Basi namba kwanza kuuliza.
Endelea, endelea.
Umetoa wito hapo kwa wananchi kwamba ni jambo la kwetu sote na pia ni sisi humu ndani tuna usemi kwamba jambo letu, jambo la kitaifa. Kwa namna moja ama nyingine. Kumekuwa kidogo mtaani huku kuna mgagaziko kidogo, na ndio maana umeona hata Hits FM wanatoka kwa ajili ya kuondokana watu, kwa ajili ya kuweza kutoa elimu watu waweze kushiriki. Mwingine anasema pengine tarehe hiyo mimi nitasafiri, pengine tarehe hiyo natakiwa kwenda kazini. Utaratibu utakuwaje kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuhesabiwa?
Kwanza wito kwa wananchi wote, ikiwa ni unafanya kazi, ikiwa mama wa nyumbani, ikiwa mtoto, ikiwa mzee, kujitahidi sana usiku ule wa kuamkia tarehe 23 kulala katika familia zetu. Sasa kuamkia 23 kulala, ili sasa taarifa zako kamili tuzipate, kwa sababu ukiondoka ukisafiri inaweza katokea sababu ni kwamba hutohesabiwa pale, na kama utahesabiwa pale, wilaya au kijiji kitapanga mipango, kama kilikuwa kina watu 20 na wewe ni wa 20, kitapanga mipango watu 19.
Kwa maana tarehe 22 hiyo kuamkia 23. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri tujitahidi, ingawa tumeweka taratibu kwa wale ambao kwa dharura atakuwa hawapo. Kwa mfano, imetokezea kwa bahati mbaya wavuvi waliokwenda kwenye dago, ingawa tunawahimiza kwa usiku ule tu wabakie nyumbani, wale tutahesabu kule kule, tutatoa vijana wetu usiku ule. Ikifika saa 6:01 kuamkia tarehe 23, vijana wetu watakuwa tayari katika maeneo yale, watawahesabu. Wagonjwa waliolala hospitali tutafanya vile vile, ikifika tarehe ile watahesabiwa. Wasafiri ambao walikuwa, kwa sababu tunahesabu watu wote, sio wa Tanzania tu, watu wote waliolala ndani ya mipaka ya Tanzania usiku ule wa kuamkia tarehe 23. Kwa wasafiri tutakwenda viwanja vya ndege, tutakwenda bandarini, watu wote waliokuweko katika safari pale tutawahesabu, Na watu waliokuwa kwenye labda kwenye maeneo maalum ya mfano kama magereza na mengine mote, tutawahesabu watu wetu, watakuwa tumeshawaandaa vizuri. Hata watoto wale kwa bahati mbaya ambao wanaishi bila makazi, tutakwenda tuhakikishe kwamba hakuna mtu siku ile ambaye atalala ndani ya mipaka ya Tanzania ambaye ataachwa kuhesabiwa.
Mwanzo kabisa tulianza na jambo la majaribio ya sensa ya watu na makazi, lakini watu wengi, na lengo lenu lilikuwa ni kuona kwamba kwenye yale majaribio tutakapokwenda kwenye uhalisia wenyewe basi kuweza kuzi overcome hizi changamoto. Sijajua kwenye majaribio mme observe vitu gani kule
Yeah. Kwanza tulikuwa tuna testi hata ule mfumo wetu wa uhamasishaji. Kwa bahati tulipokwenda kule mpaka hatua kwenye vijiji kule na mitaa ambayo ile iliyochaguliwa kwa ajili ya majaribio, kwa kweli wananchi tuliwafikia na ilionyesha kwamba wananchi wetu ni wasikivu, ukiwaeleza wakafahamu wanashiriki.
majaribio.
Tukakuta challenge nyingine ambayo ni positive, tunasema kwamba hata katika maeneo yale ya jirani ambayo hatukuyateua kufanya majaribio, wakawa wanatamani na wao waingizwe katika majaribio. Kwa hivyo hilo moja. Kwa hivyo tumeona kwamba ili kufanikiwa, elimu na uhamasishaji ni jambo muhimu, na ndio maana tunawashukuru sana kwa hatua yenu ambayo ya kuandaa hili bonanza ambalo litasaidia kuelimisha. Lakini vile vile tunapofanya ile sensa ya majaribio, ambayo inafanyika mwaka mmoja kabla, kwa vile vile tunapima vile nyenzo zetu na instrument zetu, madodoso yetu, mipango ya logistic, mahitaji ya kibajeti na mambo mengine. Kwa hivyo tulivyokwenda kule tukakuta yale ambayo yanahitaji, yale ambayo pengine tukakuta kwamba katika eneo, kwa sababu tuligawa maeneo yale, katika eneo ambalo pengine tulikadiria hapa tungalikata kwa kiwango cha watu labda kaya 100, tukahisi kwamba hapa kaya 100 hizi tulizokata basi zinahitaji huduma hizi, tunahitaji wafanyakazi kadhaa. Kwa hiyo tukaweka malengo yetu ya kuajiri kulingana na ukubwa wa yale maeneo ambayo tumeyatenga. Lakini vile vile mifumo ya bajeti vile vile makisio yetu, lakini vile vile sasa ukubwa wa maeneo tumerekebisha kulingana na sensa majaribio, lakini na hata ule mfumo wenyewe wa ufuatiliaji vile vile na madodoso vile vile, kwa sababu tumetest mpaka yale maswala kwamba swala hili linafaa, swala hili lipunguzwe, swala hili liongezwe. Sasa kipindi hichi ndio kipindi ambacho tumekitumia sasa kufanya marekebisho. Unafanya marekebisho na almost mengi tushafanya. Itapofika wakati wa sensa, kutokana na yale changamoto ulizoziona wakati wa sensa majaribio, unahakikisha kwamba umeze overcome. Kwa hivyo unapokwenda kule sasa, zile changamoto zote umeshazitatua. Kwa hivyo sensa yake inakuwa unafanya bila changamoto zozote ambazo unafikiria kwamba zingalitokea wakati wa sensa itakapofika.
Okay, tumeona kwa hayo ambayo tunazungumza, tumeona kwa upande wa Tanzania bara uhamasishaji sasa hivi umetoka, yani wa mjini ni upo katika maeneo yale ya mjini, lakini tumeona wanajikita, yani wako ndani zaidi, yani wameingia vijijini ndani zaidi, yani vijiji vingine ndio kama hiyo, ndio umuhimu pia huwa wa sensa. Vijiji vingine tunaviona, tunavijua majina yake kwa kipindi hiki ambacho watu wameenda kwa ajili ya kuhamasisha. Pengine na kwetu sasa hapa tumejipangaje kwenye hilo?
Kwa sababu kama sema mipango, mikakati na mfumo tunaofuata wote ni mmoja, hata hapa Zanzibar tutafanya, lakini unajua ukubwa sasa, ukubwa nini wa Tanzania bara na Zanzibar ni kwamba maeneo ya Zanzibar yanafikika yote kirahisi, lakini maeneo ya bara, kwa sababu hata mimi kama kamisa wa Tanzania nakwenda nafika mpaka maeneo ya bara kwa ajili ya kuhamasisha, lakini na sisi tuna mipango madhubuti.
Ndio.
Kwanza tumekutana na jamii zote, makundi mbalimbali tumekutana na, kama jana juzi nilikuwa Pemba kukutana na mashehe na maimamu na wachungaji kwa ajili ya ni viongozi wa dini, lakini hata Unguja hapa nishakutana nao, bara vile vile tumekutana nao, lakini vile vile tumekutana na viongozi wa vyama vya siasa, tumekutana na makundi ya vijana, tumekutana na makundi ya wanawake. Haya sasa tutayatumia kutoa ujumbe na kuelimisha katika makundi yao, lakini na sisi wenyewe vile vile tutaendelea katika ngazi mpaka kufikia kuhakikisha kwamba mwananchi wa chini kabisa mmoja mmoja tunamfikia, ili hii elimu aipate, ahamasike, na siku itakuwa tayari ende awe tayari kuhesabiwa, kwa sababu mfumo huu wa sensa si kama mifumo mingine kama uchaguzi kwamba unakwenda kujiandikisha. Sisi tunamfuata mwananchi pale alipo, lakini tunahakikisha kwamba mwananchi yule anakuwepo na anatoa taarifa sahihi kama tunavyozihitaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Tunaona tunahamasishwa kwa sababu mimi napenda kuuliza maswali ambayo huko mitaani ndo yani huko mitaani ndo tuko nayo na sisi ndo walengwa wenyewe wa huko wa mitaani.
Ndio.
Wengi bado hatuna uelewa mzuri. Ni kwamba tunashindwa bado hatujajua kwamba tarehe 23 zoezi ndo linaanza. Litachukua muda gani? Ama tarehe 23 ni kwamba pap tunahesabiwa tumemaliza hapa.
Sivyo hivi inavyokuwa. Ni kwamba kwa lugha ya kitaalamu tunasema tarehe 23 ni reference day.
Okay.
Kwamba tunahesabu watu wote watakaokuwa wamelala kuamkia ile tarehe 23.
Ndio.
Lakini lile zoezi lenyewe linaendelea, kwa sababu si kweli katika hali ya kawaida kwamba wananchi wote tutaweza kuwapata as if kama tumepiga picha. Technically kwamba tunasema kwamba tunapiga kama tunapiga picha kwa watu wote waliolala wakati ule, lakini ile picha yenyewe ina move, inaendelea mpaka kipindi. Kwa mujibu wa mipango ni kwamba zoezi lote litachukua siku 14.
Okay.
Tutaanza siku 2 kabla ya tarehe 23, tutakwenda katika maeneo yale kwa ajili ya utambulisho na kuyazoea, na vile vile tutafanya ile sensa tunasema ya huduma za jamii. Mle wataalamu wetu, makarani wetu wataangalia masuala ya hospitali, masuala ya vituo vya nini, elimu, masuala ya masoko, masuala ya maji, na vile vile kulielewa eneo lao.
Na sasa lile majibu ya dodoso lile la huduma za jamii atajibu kiongozi wa eneo lile, kama sheha, naibu sheha au yote atakayekuwa, ili kujua kwamba katika eneo hili kuna mahitaji gani, kuna maeneo gani, kuna huduma gani, kama kuna visima, visima vyenyewe vinasukumwa kwa pampu ya umeme au upepo au vinginevyo, kama kuna shule, kama kuna soko, kama kuna maji, vyote tutaangalia. Baada ya hapo sasa itapoingia tarehe 23 sasa, kwa muda siku 6 nzima baada ya tarehe 23 zile tutakuwa tunapita nyumba hadi nyumba na tunakutana na viongozi au yeyote ambaye atakayechaguliwa kutoa taarifa za kikaya. Sio kama watu wote tena watakusanyika. Tunataka pale kiongozi wa kaya ambaye yeye atakuwa ataweza kutoa majibu kwa ajili ya watu wake wote wa kaya, na tunahimiza kwamba siku ile vitu muhimu viwepo, mfano hata kama walikuwa hawapo, lakini mfano kama Zanzibar ID, mfano leseni ya udereva, mfano ile tunasema tunaita tajisi, viwepo vile vitu kama ili sasa wakati mwingine kama amehisi kwamba anaweza kuvitumia karani, au pengine sema huyu mwanangu Ashura ana miaka 15, lakini akamtizama yule akamwona au ana miaka 21, kama Zanzibar ID akaitizama wakati mentarisa, kumbe ana miaka 18, au wazee sana mambo ya umri wanaopitia.
Kama bila shaka ni
Kwa hivyo tunataka yule ambaye atakuwa kiongozi wa kaya pale, pamoja na kutoa taarifa zote zinazohusu kaya yake, lakini vile vile kama kuna document muhimu, nyaraka muhimu ambazo zitasaidia kufanikisha, atusaidie na awepo. Kwa hivyo zoezi lile litakuwa, kwa sababu sasa haiwezekani kwamba sasa watu wote wakakaa tena wanangoja, kazi na mfumo wa maisha unaendelea. Kwa hivyo atajipangia yeye pamoja na yule kiongozi wake ambaye anafuatana naye mwenyeji wake, leo nitatoka nyumba hii mpaka namba, ili mradi katika siku zile 7 za mwanzo zile awe ameshamaliza.
Ah, okay.
Itapofika siku zilizobakia sasa tena pale akimaliza kuhesabu watu sasa katika kaya, tunakwenda na zoezi la pili sasa.
sawa.
Mnakumbuka kwamba tuna sensa inayohusu majengo, lakini vile vile tuna sensa ya anwani ya posta.
Jengo.
Hizi nazo zinakamilishwa katika zile siku mbili mbili za mwisho zilizobakia.
Kwa kumsikiliza hapa kwa umakini zaidi kwa kamisa
Kabisa.
Sije nikakosea cheo. Tumepata elimu ya kutosha na kwa maelezo yake, sio zoezi ambalo ni gumu, sio zoezi ambalo litatufunga funga tushindwe kufanya shughuli zetu za kila siku za kuweza kujiongezea kipato. Mwisho hapa na mara nafikiri kwenye upande huu kuhusiana na tarehe 18, mimi naomba nikuachie hapo ili kwa muda tuliokuwa nao uogelee na kamisa kwenye hilo.
Sawa. Tukamilisha. Kabisa jambo lipo tarehe 18 mwezi huu wa sita na ni jambo lenu pia.
Yeah, okay.
Kauli yako, maelekezo yako kuelekea huko.
Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana ZC pamoja na Hit FM kwa kuja na wazo hili muhimu. Tulikaa pamoja tukalifikiri, lakini mlilianzisha nyinyi na sisi tukalikubali. Kwa hivyo muonesha uzalendo, muonesha kujua kwamba sensa ni jambo muhimu na ni letu sote. Kwa hivyo kwanza nawashukuru kwa hatua hiyo muhimu. Natoa wito kwa sababu hili ni swala ambalo letu, kama nilivyosema, nilivyotangulia kusema kwamba ni michezo, michezo ni burudani, michezo ni afya. Lakini kwa sababu tuna jambo letu kubwa hili na tutatumia michezo hii kuelimishana na kuhamasishana, pamoja na kwamba litakuwa katika eneo la Jang'ombe Matarumbeta pale, lakini tunawaomba wa vijana, wazee, kina mama, kwa sababu michezo hii itakuwa free, waje pale tushirikiane pamoja, tushiriki katika michezo ili na huu ujumbe wetu wa hili jambo letu uwafike watu wengi kwa zaidi, ili tuweze kufika tarehe 23. Tutafika tarehe 23 mwezi wa 8, watu wote watakaolala katika ndani ya mipaka ya Tanzania wahesabiwe mara moja na atoe taarifa sahihi, taarifa ambazo tunazihitaji sana katika Tanzania mpya ya maendeleo. Kwa hivyo nasisitiza kwamba wananchi tushiriki, tuungane na watu wa ZC pamoja na Hit FM na pamoja na maafisa wetu pamoja na wengine wote ambao wako tayari kulifanikisha, kwa sababu vile vile hili swala tutakao play part kubwa ni sensa pamoja na ZC na Hit FM, lakini ni leo tu kama
Hits FM.
La kwetu sote.
kuna mtu yoyote ambayo hana mchango wa kufanikisha jambo hili, tunaokaribisha ili tushiriki, lakini ili tufanikishe.
Sawa. Salamu kutoka kwa Hits FM wamenituma na tunakuomba utupelekee Kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Makamu wa Pili wa Rais, waambie jambo ambalo Hits FM wamelifanya ni hili.
Makamu wa pili wa Rais.
Kwa hiyo kama balozi hutolifikisha utakuwa hujawatendea haki.
Nashukuru sana.
Unawaambia nini?
Nashukuru sana kwanza kwa nafasi ukiacha hapo kabisa, mimi ni balozi na balozi ni mwakilishi. Kwa hivyo mmenituma kazi yangu kupeleka, nitalipeleka hili, na kwa kweli naamini sana viongozi wetu watalifurahia sana jambo hili na litakuwa ni mfano wa kuigwa.
Ndio. Sawa. Naima tu.
Tumekamilisha kumepambazuka kwa siku hii ya leo. Na kama umepata elimu leo kuhusiana na sensa, ni kwamba sio jambo la mchongo mchongo, ni jambo ambalo liko serious na pia sio jambo gumu. Na hilo la tarehe 18 sio kwamba labda ndio jambo la wakazi wa Jang'ombe tu peke yao, tunaita location. Kama vile ambavyo tunapokusanyana maeneo yale ambayo tunaenda kupata vinywaji, tunaenda kula, inawekwa pale mzigo, huyu anatoka Jang'ombe, huyu anatoka Chukwani, huyu anatoka wapi, kitu tunakutana pale, tunakula, tunaondoka zetu. Basi na hilo la tarehe 18 pia ni jambo la kwetu sisi wote. Jang'ombe ni location tu ambayo tumeamua, ni eneo tu ambalo tumeweza kuamua kwenda kuweka pale.
Eneo tu.
Kamisa ametoka huko amekuja hapa, lakini kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kuendelea kutusisitiza na kwa ajili pia ya kuendelea kutuelimisha ili tuweze kushiriki katika zoezi hili la sensa. Ni zoezi ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10. Si ndio kama sijakosea?
Sawa sawa sawa.
Basi haya sawa. Mimi jina langu naitwa Neima Zuberi.
Mimi naitwa Namala Suleiman na tuwashukuru sana ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali pamoja na kamisa hapa kwenye hilo, lakini tuambie tu wananchi tarehe 18,
Tarehe
Siku 18.
tarehe 18 mwezi wa 6 jambo litakuwepo inshallah khair.
18. Sawa sawa sawa.
Ijumaa Mubarak.
Na mimi nashukuru sana, asanteni.
Yeah.
Hits FM.
Naitwa Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 Tanzania Zanzibar. Ndugu wananchi, kama mnavyoelewa kwamba hivi sasa tuko katika hatua za maandalizi ya mwisho ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inayotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sensa hii ni ya sita toka kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni aina yake kutokana na matarajio.